Serikali tu au chama, hata kwa Mungu, ukiwa ushakuwa mpevu, wewe una dhamana. Wewe una dhamana, ushakuwa mkubwa tu, wewe una dhamana. Sasa hii dhamana hii tunaopewa hapa sasa hivi, tuikumbuke kwamba inatoka kutoka kwa kadari, na unapopewa dhamana ya kadari, basi lazima uitumikie. Haya, hilo la kwanza. Lakini la pili, nyinyi si watu wazima tu, si wakongwe, ni watu wise. Wazungu wasema wise man. Ni watu mashuhuri sana wenye uwezo wa kutafakari, kugundua mambo na kila kitu. Ili yafikwe hayo, tukasema tuje tuonane nanyi, tujitambulishe mbele yenu kwamba sisi tumepewa dhamana, lakini dhamana hii hatutoiweza kama hatutoshikwa mikono na nyinyi. Nafikiri naeleweka. Kwa sababu hii ndio tukaja hapa sisi kujitambulisha, na tumeshajitambulisha na kila mtu anajua. Bahati nzuri ni mwenyeji wa mji huu, na wasaidizi wangu hapa si wasaidizi, hao ndio wadhamini wangu, watakao nishika huku na huku ili tuweze kwenda sawa sawa. Tulichokiomba sisi ni kwamba baada ya kupatikana hili baraza, tukasema huko chini je, kukoje? Huko chini kukoje? Wilayani kukoje? Majimboni kukoje? Matawini kukoje? Tukaomba hii nafasi kwamba tuje tuonane na wenzetu, tuwaombe kwamba na wao liwepo hili, ili tukitoa agizo liwe lina mtu linayemfikia. Tukiona jambo tuwe na mwenzetu ambaye kwa ataturudishia jawabu. Kwa maana hiyo tulichokijia hapa leo, moja ni kujitambulisha na kutambulishana kwa hili tukio. Pili ni kuomba zile sehemu ambazo kwa bado halijafanyika ili neno lifanyike, kuwe na uongozi wa utaratibu wa katiba yetu, ili tukiwa kila mtu asijepata wakati wa kusema pekee. Sisi tukiwa na jambo linalotufaa kwamba tulipeleke kwa wenzetu, basi tuwe tuna wenzetu tunaokwenda kuwapa, tusije tukaripuka kwamba mimi nasimama hapa kuzungumza hiki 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 hiki. Tuwe na neno la upamoja, ndio dhamiri. Nafikiri naeleweka. Wenzangu, mimi sijakuwa mashuhuri sana wa mambo ya kuhadhiri. Nilikuwa mhadhiri katika kwa watoto, sihadhiri kwa watu wazima kama hivi. Naomba tuelewane hilo kwamba moja, huko majimboni, huko matawini, huko wilayani, tunaomba viongozi wetu hawa watutayarishie haya makundi yetu kama hivi tulivyosema la mkoa, liwepo la wilaya, liwepo la jimbo, shehia, liwepo la katika jamii, ili tupate pa kupelekana maagizo. Ndio tunalolijia leo hii hapa, baada ya kutambulisha na hilo lifanyike. Zaidi ya hayo, tutakuwa tuharibikwa na hapa tulipo mbele, hapa tunapokwenda hapo mbele, twahitaji hawa wenzetu wasimamie, tusimamie hili neno ili tufike hatua tuliyoikusudia. Bila kufikia hatua tuliyokusudia, tutakuwa hatutafanya kitu chochote, na hatutofika kama hatuko pamoja. Na upamoja wetu ndio huu tunaoomba kwamba na huku mabaraza haya yaandaliwe ili tupate pahali pa kushauriana, tuone pa kusimamia, tuone cha kuelekeza na tukataze tunachokikataa. Ndio dhamiri yetu